Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, Mungu aliye hai, nikukaribishe kwenye jambo fupi hili ambalo nataka kuzungumzia hapa. Sijui una mawazo yapi kwa nyakati tulizo nazo hizi, nyakati ambazo ni za hatari. Ya tumekuwa na shida. Kwanza nijitambulishe, naitwa Pastor Elisha Kiza Sungura. Ni mchungaji kanisa la FPCT hapa Same mjini. Ya nimekuletea habari ya ushauri kwa nyakati tulizo nazo. Nikiangalia hali tulio nayo, hali imefika ukingoni kabisa. Kumekuwa na vurugu nyingi, watu wanapishana, watu wanagombana, watu wanajibishana kwenye mitandao, Wakristo kwa Wakristo, uzalilishaji wa kumzalilisha Kristo na kuzalilisha kanisa la Mungu aliye hai. Kumekuwa na vikundi vikundi, matabaka tabaka, wengine wanamwita Yesu wanatumia visaidizi, wengine wanamwita Yesu hawatumii visaidizi. Mabishano na upinzani vinakuwepo, lakini mwanadamu, tambua hizo ni nyakati za mwisho. Ukisoma katika Timotheo anazungumzia habari za nyakati za mwisho, lakini pia katika Mathayo Yesu alizungumza habari za nyakati za mwisho, nini kitakachotokea siku hizi za mwisho. Nina muda mfupi tu kushauri, umejiandaaje? Maana mwanaume wanaume Yesu yu njiani anakuja. Je, atakukuta uko wapi? Ikiwa tabia unazofanya sizo, pengine unafanya mambo yasiyompendeza Mungu, kwa nini usibadilike, mtu wa Mungu? Kuna fundisho moja ambalo nakuja nalo. Marekani moto umewaka, California, Los Angeles iko mpakani, unaingia California, Marekani. Moto huwa unawaka kila mwaka, lakini unazimwa. Huwa awamu hii haukuzimwa, ni moto ambao hauzimiki. Wamejaribu kutumia ndege, zimeletwa maelfu, lakini moto haujazima. Majumba yameungua, majumba ya kifahari. Mwanadamu, wewe unafikiriaje kuhusu hili? Mimi nakusihi mtu wa Mungu, kama hujaokoka, tambua nyakati hizi ni za mwisho, ni wakati wa maandalizi, maana safari ya kwenda mbinguni imewadia. Safari ilianza muda mrefu, imefika sasa miaka 2025, watu bado hawajafika. Yesu yuko njiani anakuja. Nikusii, nikuombe mwanadamu, tengeneza njia zako, ukumbuke nyakati hizi ni za mwisho. Uchukue hatua ya kubadilika, uchukue hatua ya kutubu ili ufanye vizuri. Mungu atakuwa rafiki kwako, Mungu atakurehemu, Mungu atakusamehe. Lakini na nyinyi mnaogombana mtandaoni, na wasii muache. Kila mtu amekuwa akija na ya kwake, kila mtu anaibuka na ya kwake. Swala hili la Jodevi na Goodluck. Goodluck ni kweli alipokea milioni 10 hizo, alizipokea, alizitumia kama alivyosema, lakini njozi alikuwa anaota zisizofaa. Watu wanampongeza Jodevi, wanamsapoti, wengine wanamponda Goodluck. Tumtambue yupi wa kweli na kusihi kuwa mwangalifu. Shetani yupo kazini. Si kila pesa inayotoka madhabahuni kwamba ni madhabahu ambayo inatokana na Mungu. Si kila zawadi itokayo madhabahuni kwamba hiyo madhabahu inatokana na Mungu. Ziangaliwe hizo madhabahu. Je, zinazungumzaje habari za huyu Yesu? Je, zina maadili gani? Hiyo madhabahu aliyoisema nani Goodluck, ndio madhabahu hiyo ambayo ilikuwa inatumika na makahaba. Watu walienda kujitangaza pale, warembo ma Miss Tanzania walipita pale. Kweli madhabahu ya Mungu inaweza ikapitisha ma Miss Tanzania? Na kusi mwanadamu kuwa mwangalifu, nisikuchoshe. Mungu akubariki sana na akutie nguvu, akufanikishe. Amen.